Habari Tanzania, jina langu naitwa Monalisa Haivan, ni mwandaaji wa shindano la MREMBO ASILIA, na leo tuko kwenye usaili Kunduchi. Tumepata warembo na tuna imani kila kitu kitaenda sawa, au sio?
Kabisa.
Ehe, nikiwa na mwenzangu ambaye tumeandaa hili shindano, tunategemea warembo wengine ambao hawajaja watakuja, au?
Ni kweli kabisa.
Ehe, unajua wasichana sasa hivi hawana ajira, umeona? Kwa hiyo tunajaribu kupunguza labda ukosefu wa ajira kwa vijana.
Yaani hiyo imechangia kwa sababu kwa sasa hivi naona kabisa wanadada hawana ajira, wapo tu mitaani wamezagaa. Kwa hiyo ili kuepusha hiki kitu natakiwa tuende nao sambamba kama hivi.
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ni kwamba unajua wazazi wanakuwa saa nyingine ni kikwazo cha kuwazuia hasa watoto wao kushiriki kwenye kitu kama hiki. Mimi naweza kusema sio uhuni. Mimi nikiwa kama mrembo wa balozi wa Kiswahili Temeke na mashindano mengi ambayo nimeshiriki, ikiwa ni mmojawapo mrembo wa Kigori Tanzania 2013, nimefanya vitu vingi sana ambavyo nahisi kwa Watanzania wanaonitizama wameviona. Nikasema hapana, kwa nini nikae na kitu peke yangu? Natakiwa niwashirikishe na wasichana wenzangu kwa kuwainua. Lakini hapo hapo sikuwa peke yangu, nilishare wazo na mwenzangu. Kwa hiyo tukaona tunaweza tukafanya kitu ambacho hasa hasa jamii inaweza kuona kwamba vijana tunajituma kiasi gani.
Mimi kwa majina naitwa Julius Tibegila Mugisha. Mimi hapa Green Palm ndo director hili eneo. Ya, mimi nimeipokea kwa furaha kwa sababu ni vijana wangu ambao nafanya nao kazi. Pia kama sponsor mkuu tutahakikisha kwamba tunafanikisha ili zoezi kwa vyovyote vile. Kwenye mapungufu tutahakikisha kama tunapajaza ili watu wengine waweze kuiga, ili kwa sababu ni kitu endelevu, sio kwamba ni kimeanzia hapa, kimeanzia hapa na kitaendelea kuwepo kila baada ya mwezi au kila baada ya mwaka au kila baada ya miezi miwili, according na vijana watakuwa wamejipanga. Mimi ninachoweza kuambia kwamba wadada wasiogope, kwa sababu huwezi kujua talent ya mtu iko wapi. Unaweza ukajikuta labda unasoma sana, lakini wewe ni mtu wa kucheza netball, labda ni mtu wa mitindo. Kwa hiyo ujitoaji wao, mtu anaweza kujua kipaji changu ni kitu fulani, ili akapata mwendelezo, na siko tayari kuendeleza ambao watakuwa wameshinda.
Mimi naitwa Edgar Mugashe, lakini maarufu kama MC Mugashe. Nimekuja hapa kufuatilia event ya MREMBO ASILIA kwa sababu ni kati ya ma MC ambao watakuwepo siku ya tukio. Mimi naweza nikawaambia wazazi kwamba uje kuna unatakiwa mzazi atofautishe kati ya uhuni na sanaa, kwa sababu sanaa ya ulimbwende ni sanaa pana sana. Mtu anakuwa mwenyewe kwamba ni muhuni, ambao huo uhuni wake anakuja kuuficha kwenye sanaa ya urembo, lakini urembo kama urembo ni ajira, inawaleta watu wengi sana, kama ambavyo unaona watu wengi sana ambao wamepata ajira kutokana na sanaa nzima ya urembo. Kwa hiyo issue ya uhuni na issue ya sanaa ni vitu, ya sanaa ya urembo ni vitu viwili tofauti.
Kama hivyo tunawakaribisha sana warembo ambao mko nje ya kamera na maanisha wanaonitizama, mkaribie kwenye hili shindano, bado fomu zipo na mashindano yatafanyika tarehe 28. Nategemea kama ni mzazi, yes, kama ni mzazi leo ni usaili, lakini baada ya hapo tutapokea warembo wengine ambao watakuwa wanahitaji.
Mwisho wa mwezi huu ni mwisho wa mwezi huu.
Wazazi mwaruhusu watoto wenu jamani.
Hapa ni eneo ambalo ni located karibu na uwanja wa jeshi, anaitwa Green Palm Resort. Kwa wale ambao wanapafahamu, karibuni. Kwa wale ambao pafahamu, ukifika jeshini ulizia Green Palm iko wapi. Ni sehemu ambayo ina burudani, nice DJs, chakula kizuri, warembo wazuri, huduma zote ni nzuri. Pia tuna night club lounge na guest house na bar. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unapata huduma zote, pia kuna car wash. Kwa hiyo ukiingia hapa umemaliza.
Siku hiyo nitakuwa mwenyewe kwenye mashine, kwa hiyo yani nawaomba sana msogee muone, kwa sababu tutakuwa na burudani nyingi sana, na sio mimi tu, nitakuwa na wenzangu na waalika kwenye kusaidiana 1 2 3. Yes.
Na mimi niseme asante na nawakaribisha sana siku ya tukio lenyewe, hasa mambo ni moto. Yaani wewe fika tarehe 28 utaona kila kitu kilivyo. Yaani nakwambia utaona burudani kama hujawahi kumuona nani, hujawahi kumuona nani, wote Bongo Movie, comedy na wanamuziki watakuwa ndani ya nyumba, na kutakuwepo na MC wakubwa sana ambao tutakuwa nao siku ya event tarehe 28. Nasema karibu sana. Bye bye.